Namna ya kuyatumia maombi kuiwasha taa.
How to use the prayers to light up your lamp.
Hebu zimeni hizi taa zote niwaonyeshe kitu hapa.
Can you please put out all the lamps? I want to show something.
Nikuonyeshe kuishi gizani ni hatari kiasi gani. Unapigwa na maisha, ndo mambo yako haya.
I want to show you how dangerous it is to live in darkness. You are hit in your life.
Hamna amani kwenye ndoa, gizani.
There is no peace in marriage, darkness.
Haya ndio maisha ya watu wengi,
This is the life of many people, even especially people who do not pray, people who do not fast,
hasa watu wasioomba, watu wasiofunga, watu wanaomba maombi ya rasharasha,
people who pray superficial prayers.
wanao yani ndio wanaishi hivi hivi, alafu wanataka wawe na amani kwenye ndoa.
They live like this in darkness and they want to have peace in their marriages.
Hivi hapa tukianza kusema niwaambie msimame mwanze kutembea.
Should I tell you to walk up?
Haya, kila mmoja asimame juu.
Everyone stand up.
Unajua lazima nikufundishe uhalisia.
I have to teach the reality.
Alafu ili panoge funga macho.
And to make it worse, you close your eyes.
Alafu nikwambie sasa, watumishi wa Bwana, ukiwa umefunga macho anza kutembea.
And now I tell you, as you close your eyes, minister of God, begin to walk around.
Usifanye sasa, mtaanguka.
Don't, you shall fall down.
Si mtaanza kugongana visogo.
You'll begin to hit each other here.
Wengine nao sijui ni wagonjwa, ukimwangukia umemuua moja kwa moja. Ni sawa si sawa?
Some people are sick here. You fall on them, they fall down and they die.
These are life of many Christians.
Haya ndio maisha ya Wakristo wengi.
These are lives of many believers.
Haya ni maisha ya waamini wengi.
They are living in the midst of darkness.
Wanaishi katikati ya dimbwi la giza.
And yet they have no desire to pray.
Na hata hivyo hawajaweza kujifunza namna ya kuomba.
Wanaomba maombi ya kiheshimiwa.
They pray the prayers of honorables.
Wanaomba kama maaskofu na hawana matokeo ya maaskofu.
They pray as bishops while they have no results of the bishops.
Wanaomba kama marais wakati hawajulikani hata na kitongoji chao.
They pray like presidents while they are coming from, no one knows.
Wanaomba
They pray
kawaida, lakini wanatembea gizani.
just the ordinary, but they are walking in darkness.
Maisha yao ni ya giza.
Their life is full of darkness.
Huduma zao ni za giza.
Their ministries are darkness.
Alafu Bwana anakuja anasema, tukufundishe namna ya kuiwasha taa yao.
And the Lord comes and says, let us teach you how to light up your lamp.
Tumishi, ukitoka gizani
The minister, when you come out of the light, darkness,
lililokushika
when you come out of the darkness that is engulfed you, of your clan,
la ukoo wako, ukitoka gizani lililokushika
when you get out of the darkness, the darkness that engulfed you,
la anga la eneo lililoitiwa,
the darkness of the heaven where you are, where you were called.
ulipoitiwa, Mungu anaweza akakuita mahali na wakuu wa anga wa eneo hilo wanakuweka gizani.
God can call you in a place and the little rulers of the heavens can take you down in darkness.
Kwa hiyo mtakuwa mnakanyagana tu.
So you'll be stamping upon each other.
Hamna matumaini kwenye giza.
There is no hope in darkness.
Hamna amani kwenye giza.
There is no peace in darkness.
Ninaona familia nyingi ambazo shetani amezima taa zao.
I see many families that Satan has put out their lamps.
Ninaona huduma nyingi ambazo shetani amezima taa zao.
I see many ministries that Satan has put out their lights.
Naona watu wengi ambao wako hapa
I see many people here.
wanaishi maisha ya kujaribu.
They live the life of trying.
Ni kama katikati ya giza hili tuishilo sasa.
It's like amidst the darkness we are in right now.
Lakini lile andiko linasema nini? Niwekee lile andiko.
But what does the scripture say?
Na tena nuru ya mwezi itakuwa kama nuru ya jua,
And again, the light of the moon shall be like the light of the sun.
na nuru ya jua itaongezwa mara 7 kama nuru ya siku 7.
And the light of the sun shall be increased sevenfold, like the light of 7 days.
Kumbe ukipata nuru pia usirizike. There is more light.
So when you get the light, don't be satisfied. Kuna nuru zaidi.
Hallelujah.
Hallelujah.
There is more light in ministry.
Kuna nuru zaidi katika huduma.
Anasema nuru ya jua itaongezwa kama nuru ya siku 7.
It says the light of the sun shall be increased sevenfold, like the light of 7 days.
Kama nuru ya siku 7.
Like the light of 7 days.
Katika siku ile Bwana atakapofunga mapigo ya watu wake na kuliponya pigo la jeraha yao.
On that day,
Sasa angalia, tumekaa kwenye giza hilo kwa muda mrefu.
so see, we are now in darkness for a long time.
Sasa makamanda, wesheni taa.
Now the commanders light up the lamps. Wow.
Ndivyo itatokea ndani ya siku moja
This one will happen to you in one day.
juu ya uzao wako.
Upon your generation.
Ndani ya siku moja juu ya kanisa lako.
Within one day. Above your church.
Ndani ya siku moja, juu ya elimu ulionayo, ndani ya siku moja, juu ya chochote ulichobeba.
Within one day, upon your education, within one day, about whatever you are carrying.
Kama ambavyo unaona, listen.
As now you see,
Kama ambavyo umeona tulivyowasha taa, macho yako yalishtuka,
as you light on the lamps, your eyes were shocked, and you begin to squint your eyes.
ukaanza kufanya fanya namna hii. There are people they are not familiar with light.
Kuna watu ambao hawajazoea nuru.
They need to learn how to use prayer to enlighten their life.
Inapaswa wafundishwe namna ya kutumia maombi ili kuwasha nuru zao.
Mimi Bwana nimekuita katika haki,
I, the Lord, have called you in righteousness, and I'll hold your hand, and I'll keep you,
nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu.
and give you as a covenant to the people.
Alafu anasema nuru ya mataifa,
And it says, is a light to the Gentiles.
nuru ya mataifa.
And the light to the Gentiles.
Angalia ule mstari wa 16.
Let's go to verse 16.
Nitawaleta vipofu kwa njia wasioijua,
I'll bring the blind by a way they did not know.
katika mapigo wasioyajua nitawaongoza.
I'll lead them in path they have not known.
Nitawafanya giza kuwa nuru mbele yao,
I'll make darkness light before them,
na mahali palipopotoka kuwa pamenyooka.
and the crooked places straight.
Haya nitayatenda, wala sitayaacha.
The things I'll do, and I'll not forsake them.
Wewe unasoma na mimi au unasoma vitu vyako?
Are you reading with me or you are reading your own things?
Nimekuambia ukisoma na mimi ndio utaelewa Mungu anachosema.
When you read with me, you'll understand what God is saying.
Rudia tena kwa sauti.
Repeat aloud.
Sawa? Sawa. Sawa. Anasema nitafanya nuru, nitafanya giza
I say, I'll make darkness to be light before them.
kuwa nuru mbele yao. Mwisho anasema haya nitayatenda,
And lastly says, these things I'll do,
wala sitayaacha.
and I'll not forsake them.
Utakapoomba haya Bwana atayatenda.
When you pray, this is what God will do.
Wewe najua umeshajidharau,
I know you have rejected yourself.
umeshachoka.
You are tired.
Hebu omba na mimi haya maombi.
Just pray with me these prayer points.
Omba na mimi haya maombi.
Pray with me these prayers.
Haijalishi watu wangapi wamekuambia watakuoa wakakimbia.
Regardless how many people married you and ran away.
Haijalishi uliwahi kufika wapi shetani akakushusha chini.
Regardless where you reached and Satan took you down.
Haijalishi umewahi kuwa kiumbe wa namna gani.
Regardless the kind of creature you once were.
Kazi yangu ni kukuonyesha kwanza nini kikuleta gizani,
My work is to show you what brought you darkness.
alafu ili giza huko huko kwenye giza nitakuonyesha namna ya kuwasha taa.
In this darkness, I'll show you in darkness how to light up your lamp.